Wizara ya Viwanda na Biashara imewataka viongozi wa mkoa kufuatilia na kutoa ramani ya maeneo yaliyo wazi kwa ajili ya uwekezaji ili kurahisisha uanzishwaji wa viwanda kupitia wawekezaji, hatua ambayo pia itasaidia katika kuondokana na migogoro ya ardhi baina ya wananchi na wawekezaji. Tujiunge na mwandishi wetu Beatrice Eric kwa taarifa zaidi.
Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Uledi Mussa ametoa kauli hiyo alipokuwa akizungumzia kuahirishwa kwa maadhimisho ya Siku ya Viwanda Afrika kutokana na mwingiliano wa majukumu ya rais aliyeingia madarakani mapema mwezi huu, na kubainisha kuwa maadhimisho hayo hufanyika kila Novemba 20, ambapo mwaka huu Tanzania itasherehekea utekelezaji wa sera mpya ya viwanda kuwa sekta kiongozi. Bwana Mussa amesema mpango wa pili wa serikali ya awamu ya tano utajielekeza katika kukuza viwanda vidogo kuwa vya kati na vya kati kuwa vikubwa, jambo ambalo litahitaji zaidi uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi. Hivyo suala la maeneo ya uwekezaji ni lazima litengenezewe mazingira mazuri, huku serikali ikiimarisha zaidi ubora wa bidhaa zitakazozalishwa ili ziweze kukubalika kitaifa na kimataifa.
Na Wizara ya Viwanda na Biashara tumeamua kwamba kwa miaka mingi sana tumezungumzia masuala ya viwanda vidogo. Mbona hivi viwanda vidogo havikui vikawa viwanda vya kati?
Hakuna jinsi nyingine ya Waafrika kujiondoa na umaskini na kuendeleza ajira, na hasa kwa makundi ya kina mama na vijana, bila kushirikisha sekta ya viwanda.
Nalo shirika la viwanda Tanzania CTI limeiomba serikali kuondolea vikwazo vinavyowekwa na mamlaka husika wawekezaji wanaoanzisha ujenzi wa viwanda, hatua ambayo imekuwa ikiwakatisha tamaa kuendeleza uwekezaji.
Leo hii nikitaka kuanzisha kiwanda changu pale Muheza cha kukamulia matunda, wakishaona tu nimeweka jengo pale, kuna mamlaka zaidi ya 20 25 zinakuja. Kila mmoja anataka kufanya inspection, kila mmoja anataka mimi nimlipie. Sasa unakuta kwa kiwanda kidogo uwezo kama ule haupo, wewe inakatisha tamaa watu ambao wenye mtaji mdogo kuanzisha viwanda.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.